Yesu asifiwe. Mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na ninayo furaha sana kupata nafasi hii kuja mbele zako tena kwa ajili ya kutumia dakika hizi chache kwa ajili ya kufundishana na kukumbushana maneno ya Mungu. Leo tuna swali letu ambalo linasema nini ambacho tunavuna? Tukizungumzia habari ya mavuno, kila mtu anajua ni matokeo ya kazi fulani, lakini kabla ya kufikia mavuno kuna hatua tatu ambazo ni lazima kila mtu ambaye anahitaji kuvuna azipitie, ambazo hizi hatua ndo zinatupa majibu ya kile ambacho tunavuna. Hatua ya kwanza ni tunavuna kile ambacho tumepanda. Hatua ya pili ni kwamba tunavuna kile ambacho tumefanyia kazi, lakini hatua ya tatu tunavuna kile kilichoiva. Kwa hiyo katika hizi hatua tatu ndo zinatupa majibu ya nini ambacho tunavuna. Kwa hiyo kwa kuanza na hatua ya kwanza, nataka tuzungumzie kwa undani kidogo kwamba tunaposema tunavuna kile ambacho tumepanda, ni nini ambacho tunamaanisha? Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7 inasema kwamba Mungu wetu hadhihakiwi, kile ambacho unapanda ndicho ambacho utavuna. Watu wengi sana huwa hawafikii hatua ya mavuno kwa sababu hawako tayari kupanda. Mtu anatamani alale usiku na amke asubuhi akute mazao kwenye shamba lake. Mtu anatamani alale akiwa maskini na amke akiwa tajiri. Ndio sababu kuna watu wengi siku hizi wanatumia njia tofauti tofauti kweli kujinufaisha, kwa sababu dhana ya kupanda imetoweka kwenye fikra za watu wengi. Watu wanaamini kwamba kuna uwezekano wa kuvuna pasina kupanda. Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba kama unakwepa kupanda, basi hakikisha kwamba hautarajii mavuno yoyote. Lakini yeyote ambaye amekubali kupanda, huyo mtu anastahili kabisa kusubiria mavuno ya ile kazi ambayo ameifanya. Kwa nataka tuangalie kwa undani kidogo kuhusiana na habari ya kupanda. Tunapozungumzia kupanda, ni nini ambacho tunamaanisha zaidi? Katika kupanda kuna mambo mawili ambayo ningependa niyagusie. Tunapozungumzia habari ya kupanda, kabla ya kupanda lazima uwe na mbegu. Kabla ya kupanda lazima uwe na kitu kwenye mkono wako. Nina hakika kila mtu ana jambo kwenye mkono wake. Ni aidha una wazo la biashara, ni aidha una huduma ndani yako, ni aidha una elimu fulani ambayo unahitaji kuifanyia kazi. Kwa kila mmoja wetu ana mbegu kwenye mkono wake. Mbegu ni kile kitu ambacho bado hakijabadilishwa kuwa mavuno. Mbegu ni kile kitu ambacho bado hakijazaa. Mbegu inaweza ikawa labda tu hata ni wazo fulani ambalo uko nalo. Kwa kila mmoja wetu ni lazima, jambo la kwanza kabla ya kuanza kupanda, lazima ujue kwamba una mbegu gani ambayo uko nayo kwenye mkono. Kwa sababu kama una mbegu ya mahindi, lazima mavuno yako yatakuwa ni mahindi. Na kama una mbegu ya maharage, lazima kwamba mavuno yako yawe maharage. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima ujue una nini kwenye mkono wako. Ni nini ambacho uko nacho kwenye mkono wako? Una mbegu gani ambayo Mungu ameweka kwenye mkono wako? Kwa hiyo sehemu ya kwanza kujitafakari kabla ya kuangalia kwamba unakwenda shambani kupanda, lazima ujue kabisa kwamba ni mbegu gani ambayo uko nayo kwenye mkono wako. Kwa hiyo ukishatambua ni mbegu gani ambayo uko nayo kwenye mkono wako, hapo ni rahisi sasa tunakwenda shambani kuangalia namna gani ya kwenda kuipanda hii mbegu na ni mambo gani hutokea pindi ambako unapanda hii mbegu. Jambo la kwanza linalotokea baada ya kuwa umeamua sasa kwenda kupanda mbegu, jambo la kwanza ambalo linafanyika pale ni kuificha mbegu. Ninapozungumzia habari ya kuificha mbegu, wale wote ambao wamewahi kufanya kilimo, wale wote ambao wamewahi kujihusisha na kilimo, wanaelewa kabisa mkulima akiwa na mbegu, kinachofanyika pale lazima atachimba udongo, lazima apate shimo, ile shimo atatumbukiza ile mbegu yake pale na kisha anaificha ile mbegu, anaifukia ile mbegu na udongo. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni kwamba mbegu yoyote ile katika prosesi ya kupanda, katika mchakato wa kuipanda, lazima ihusishe swala zima la kuificha. Ukiwa na idea yoyote ya maisha, ukiwa na wazo lolote la maisha, ukiwa na mpango wowote wa maisha, ni afya sana katika hiyo mbegu kama utachagua kuificha, kama utachagua kuiatamia hiyo mbegu. Kwa hiyo mambo mengi sana huwa yanashindwa kufikia hatima, mambo mengi sana yanashindwa kufikia katika mavuno kwa sababu hatukuwa tayari kuificha mbegu, hatukuwa tayari kuifunika mbegu, hatukuwa tayari kuilinda ile mbegu. Kwa kila mmoja wetu, ukiwa na wazo fulani juu ya maisha yako, ukiwa na wazo fulani juu ya maendeleo ya maisha yako, lazima uwe tayari kuifunika hiyo mbegu na udongo wenye rutuba. Unaweza ukajiuliza kwamba naweza nikaifunika vipi mbegu yangu na udongo wenye rutuba? Mara nyingi sana udongo wenye rutuba unaweza ukasimama ukimaanisha wale watu ambao wako tayari kubeba maono yako. Hao ni watu ambao unahitaji kuwashirikisha mawazo yako, unahitaji kuambia kuhusu mbegu yako, na hao ni watu ambao watakusaidia kuifunika hiyo mbegu. Lakini pia udongo wenye rutuba tunaweza tukamaanisha ni maombi.
Maisha yako ni lazima uyafunike na maombi. Aidha una huduma yako unahitaji uifunike na maombi. Labda una elimu yako unahitaji kuifanyia kazi, unahitaji ufunike na maombi. Una mpango fulani wa kufanya biashara unahitaji ufunike na maombi. Wako watu wengi sana walikuwa na mawazo mazuri lakini hayakufika mbali kwa sababu jua liliwaka likaichoma ile mbegu ikaungua. Wako watu wengi sana walikuwa na mawazo mazuri ya biashara lakini upepo ulivuma ukapeperusha ile mbegu. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuifunika na kuificha mbegu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kupanda, lazima tuwe tayari kuifunika mbegu. Lazima tuwe tayari kuilinda mbegu. Ni wajibu wako kuilinda mbegu. Hautafikia hatua ya mavuno kama katika kupanda haukuwa tayari kuifunika mbegu. Mkulima mpumbavu ni yule ambaye huwa anakwenda na kuzitapanya zile mbegu zake juu ya udongo na kuiacha vile vile. Lakini mkulima mwenye akili ni yule ambaye huwa anamwaga mbegu yake na kuifunika. Lazima uifunike mbegu ili kutarajia mavuno. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia, japo watu wengi sana huwa hawapendi kuligusia na hawapendi kabisa kuambiwa katika habari ya kupanda, ni habari ya kutowesha. Ukimaliza habari ya kufunika mbegu, hatua ya pili ambayo unapaswa ujue katika mchakato huu wa kupanda unahusisha habari ya kutowesha. Ukiwa na mbegu mkononi mwako na usipotamani kuifunika ile mbegu na kuiondoa kwenye kiganja chako, hakika hiyo mbegu hakuna siku itazaa. Ili mbegu iweze kuzaa, unahitaji ile mbegu itoweke kwenye mkono wako. Watu wengi sana huwa wanatamani kushikilia kile kidogo wako nacho, lakini ukweli ni kwamba kile kidogo uko nacho ukikubali kukitowesha, hapo ndio unafikia hatua ya kutamani kufikia malengo yako ya kuvuna. Ni ngumu sana kufikia malengo ya kuvuna kama bado unashikilia vile vidogo ulivyo navyo. Siku zote tunafahamu kabisa mbegu moja ina uwezo wa kuzaa hata matunda 1000. Mbegu moja inaweza kuzaa hata matunda milioni 1. Kwa hiyo inategemea kwamba uko tayari kutowesha, uko tayari kuiondoa ile mbegu, uko tayari kuitoa sadaka ile mbegu. Tendo la kufukia na kuficha ile mbegu, lazima uweke kwenye akili yako kwamba umekubali kuitowesha, umekubali ile mbegu ipotee, umekubali ile mbegu iondoke. Na hili ni tendo la imani. Tunakumbuka stori ya yule mama mjane wa Sarepta. Huyu mama alikuwa na kitu kidogo sana. Ukija kuangalia tendo la kwanza ambalo alifanya huyu mama ilikuwa ni kufukia, lakini tendo la pili ni kutowesha. Alikubali kabisa kwamba hiki chakula nakwenda kumpatia mtumishi wa Mungu kinakwenda kuniachia ukame, kinakwenda kuniachia ukiwa, kinaenda kuondoa kila kitu ambacho niko nacho. Kwa kuna wakati kwenye maisha unahitaji kutowesha ile mbegu uko nayo, unahitaji kuizika ile mbegu uko nayo, unahitaji kuondosha kabisa kile kitu ulicho nacho. Mara nyingi sana huwa tunaogopa kutumia vile tulivyo navyo kwa manufaa ya kuzaa vingi zaidi, kwa kutamani kuendelea kuona vile ambavyo tuko navyo tunabakiwa navyo. Ukiwa na mbili usipozizika utabakiwa na mbili, lakini ukiwa na mbili ukazizika zitazaa, utapata kuwa na nne. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuelekea kujua nini ambacho tunavuna ni hatua ya kupanda. Ili ujue nini ambacho unavuna, lazima ujue nini ambacho umepanda. Na kwenye hatua hii ya kupanda lazima tujue tuna mambo mawili. Kuna habari ya kuifunika mbegu, lakini kuna habari ya kuitoesha mbegu. Lazima uwe tayari kuilinda mbegu yako, lakini lazima uwe tayari kuitoa sadaka mbegu yako. Wapo watu ambao wameshikilia heshima zao kidogo na zinawazuia wao kufikia kwenye utukufu mkubwa ambao Mungu amewaandalia. Lakini kuna ambao walikubali kudharaulika na kuonekana wafai, na mwisho wa siku walivuna kuinuliwa na Mungu. Hivyo hii kwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu la kujua kwamba nini ambacho tunavuna. Sehemu yetu ya kwanza tumeangalia kwamba ili tujue nini ambacho tunavuna lazima tujue nini ambacho tumepanda. Na kwenye kupanda kuna mambo mawili tumeangalia, habari ya kufunika na habari ya kutoesha. Hadi wakati mwingine utakutana na mimi hapa hapa, ni mimi Mgina Lord, mwalimu wako wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.